Ya Wizara ya Fedha pamoja na afisi ya mkuu wa sheria. Munira Mohamed, KTN Leo.
Kutambuliwa kwa lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi ya kitaifa katika katiba mpya ya Kenya kumeonekana kama hatua ya kufana pamoja na kutoa fursa ya kukuza lugha hii teule ambayo inazungumzwa na mamilioni ya watu ndani na nje ya bara Afrika. Katika kongamano la kukuza lugha za Kiafrika ikiwemo Kiswahili lililofanyika hapa jijini Nairobi na kufanikishwa na shirika la ACALAN, yani Academy of African Languages, na kujumuisha wadau wa lugha kutoka mataifa ya Tanzania, Uganda, Kenya, Madagascar, Rwanda, Burundi, Kongo na mataifa mengineyo.
Kuna chuma zipambanapo fikira, Muungwana ni huda, maana shujaa huwa bora.
Mkazo ulitiliwa zaidi katika kukuza lugha hizi za Kiafrika, kwani ni kupitia lugha za asili na lugha kama ya Kiswahili ambayo inaweza kutumika kuunganisha bara zima la Afrika.
Kuna watu wanafikiri kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ni duni, ni ya mtu ambaye hakusoma sana, mtu ambaye hana utaalamu wowote. Kwa hivyo lazima tubadilishe mielekeo na tujue kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ni muhimu na pia ni taaluma, ni taaluma kama vile Kifaransa, Kijerumani ama lugha nyingine yote ambayo mtu anaweza kukumbana nayo.
Lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi kama lugha ya Kiingereza, na kwa hivyo mtu yeyote raia wa Kenya ana haki ya kuhudumiwa kwa lugha ya Kiswahili, na ni vizuri kama hawana uzoefu wafanye bidii wajifunze Kiswahili, wajue zaidi matamshi, kwa sababu matamshi na lafdhi.
Mimi nadhani hapa Kenya mmeendelea vile vile. Kwa mfano sasa hivi Kiswahili kiko katika katiba. Tanzania bado hatujaweka Kiswahili katika katiba. Nyie mmeweka Kiswahili katika katiba kwamba ni lugha rasmi, ni lugha ya taifa.
3-day meeting of Kiswahili and Malagasy, which are two of the vehicular cross-border languages for Afrika Mashariki.
Ni aibu kwa baadhi ya Wakenya kudai hawana ufahamu wa lugha ya Kiswahili, ilhali baadhi ya wageni wanajivunia ufasaha wa Kiswahili.
Kiswahili ni lugha yenye fasihi ya karne. Pamoja na mashairi na sio fasihi simulizi tu, pia kuna fasihi andishi ya Kiswahili kwa karne. Kweli ni sawa na lugha za Ulaya.
Waziri msaidizi katika Wizara ya Turathi Wycliffe Ombui alidokeza kuwa wizara yake itafanya kadri ya uwezo wake kukuza Kiswahili na lugha nyinginezo za Kenya zinazowatambulisha raia wa nchi hii.
I'm sure, if I'm not wrong, Kenya must be one of the, I mean, must be the first African, East African country to repeal the oral constitution.
Warsha hii inayotarajiwa kuchukua muda wa siku 3 pia inatumika kuzindua tume ya Kiswahili na lugha ya Malagasi ili kuboresha lugha hizi. Carol Nderi, KTN Leo.